Mtazamaji wa DTV, leo tumekuja kwa Mama Brighton na Mama Fanueli, na lengo la kuja hapa kwa ajili tu ya kuja kuongea naye. Mama Brighton alitupigia simu akaniambia, mtoto wangu sisi, mimi najitayarisha niondoke sasa niende kule ambapo nilikuwa naomba tangia mara kwanza niende, kwa sababu naona hali yangu kidogo afadhali hapa, lakini naomba niende sasa nikajitibie huko mbele ya safari. Nikamwambia sawa, kuna shida, ijapo sisi tuliomba avumilie kama miezi 6 hivi, lakini akasema na tamani kuondoka kwa sababu roho yake natamani na kitu ambacho anakiwaza sasa hivi ni safari tu ya kwenda nyumbani. Basi nikaona isiwe shida sana, sisi tuje na tuwajuze watu na tuwape shukrani watu wote ambao wanaendelea kuisaidia hii familia na ambao watu wote wanaendelea kuisupport katika hali yoyote ile. Sasa hivi Mama Fanueli ataondoka, nadhani tutakuwa tunawasiliana tunaye kwenye simu. Kwa hiyo chochote kitu kile ambacho kitakuwa kitaendelea kwa Mama Fanueli, nitakuwa nawajuza watu mbalimbali ambao watahitaji labda kujua afya yake. Lakini pia hapa kuna mziwanda wake, naamini huyu ndo pochi ya mama yetu, hawezi kuiacha, akiacha mbali hawezi kabisa, begi lake hilo. Kwa hiyo ina maana yeye naye safari ni moja mpaka anaenda kwa mama yake. Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Unajua na unaondoka kwa mama?
Ndio.
Utamlinda mama sawa?
Ndio.
Utamsimamia, si ndio?
Ndio.
Utakuwa akiumwa unanipigia simu sawa?
Haya.
Na pia unapoenda huko usome.
Haya.
Umeelewa?
Ndio.
Umechukuliwa mama mwisho tayari?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Umefurahi au mama kafosi? Umefurahi kwenda? Eh?
Ndio.
Jicho. Kuna jicho moja kamkata mama yake la pembeni pembeni. Tumefurahi kwenda?
Ndio. Ndio.
Eh?
Ndio.
Haya, sawa, kuna shida. Ni kitu gani utakikumbuka huko? Kuna kitu kaongea. Utakumbuka nini?
Wawa.
Ubwabwa. Nilijua tu huyu kwa ubwabwa. Eh? Fanueli. Wewe Fanueli eh? Mambo vipi?
Poa poa.
Mzima?
Mzima.
Uko poa?
Poa.
Bwana, tumekutafutia leo, nilikwambia sehemu ya kujifunza garage. Sawa? Na lengo la kutafutia ni kwa ajili tu pale ambapo ulisema unachokihitaji sasa hivi ni garage. Kwa hiyo tutatoka hapa mimi na wewe tutaondoka, tutaenda mpaka tukakuonesha, utaanza kujifunza kuanzia kesho, utaanza kwenda kule. Sawa? Cha kwanza, nidhamu. Nidhamu ndio kila kitu katika maisha. Mheshimu kila mmoja. Umeelewa?
Ndio.
Nidhamu ni kila kitu. Nidhamu ndio inakushape wewe katika maisha uishi vipi ukiwa na nidhamu. Umeelewa? Nidhamu ndio itakupa mafanikio. Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo kikubwa ni nidhamu. Sawa eh? Natumaini utakapokwenda utazingatia neno nidhamu. Cha pili, usikuwa mjinga ukiwa unataka kujua kitu. Umeelewa? Usio mjuaji juaji sana na usio mwongeaji mwongeaji sana ukitaka ukiwa unajifunza. Kuwa mjinga kwamba ukiwa unauliza kila kitu, tamani kila kitu kukijua. Umeelewa? Jua hiki, jua hiki, jua hiki, jua hiki. Ukimwona fundi ameshika kitu fulani, basi mwambie hiki ni kitu gani, kitu fulani. Kwa nini nati inakaa hapa? Kwa nini iko hivi? Umeelewa? Yaani unatamani kujua vitu vingi zaidi, sawa?
Ndio.
Mimi naamini kwa kuwa ni kitu ambacho umekipenda kutoka moyoni mwako, naamini kitakusaidia. Pale wanafundisha kila aina ufundi wowote pale wanaofundisha, sawa? Lakini inahusu kitu gari tu. Gari la aina yoyote pale unafundishwa. Umeelewa? Iko bodi, iko pakaji rangi, iko makenika, iko pia na umeme. Umeelewa? Kwa ina maana pale ukienda utajifundisha kila kitu, sawa?
Ndio.
Tukitoka hapa tunaenda wote, sawa?
Sawa.
Sawa. Mama, shikamoo.
Marahaba wanangu.
Vipi hali?
Jambo, namshukuru Mungu.
Kidogo umenawili nawili.
Matunda ya mama Mwenda.
Matunda Ya, mama Mwenda.
Kama hivi naambia nile matunda.
Ule sana eh?
Nakula.
Basi naamini atakusaidia.
Nakula.
Pia naona hali yako kidogo afadhali, sio kama tulivyotoka mara ya mwisho. Vipi dawa ulizokunywa zinakusaidia?
Dawa zimenisaidia kwa sababu nilikuwa natoka damu kule kwenye mfuko, sasa hivi damu ile imekata. Naendelea kunywa.
Na imefikia wapi sasa hivi ile dawa?
Zinanisaidia.
Ipo kama robo hivi.
Iko kama robo. Na sasa hivi si unaondoka? Kwa ina maana utahitajika dawa nyingine?
Ndio sana.
Ina maana utaondoka nayo.
Ile naondoka nayo naendelea kunywa tu, na hiyo nyingine inahitajika kuondoka nayo ikanisaidia.
Kwa ina maana upate dawa nyingine ambayo itakusaidia.
Ndio. Ndio.
Umeona muonekano wako umebadilika hata kidogo, umenenepa nenepa kidogo. Tofauti mtu akikuona hapo kitu umekaa anasema ah, mama huyu haumwi, atakuwa na stress zake tu nyingine, lakini kumbe maskini unaumwa sana. Pia ulitupigia ukasema unataka uondoke, si ndio?
Ndio.
Mategemeo yako ya safari itakuwa ni lini?
Mategemeo yangu kuanzia wiki ya Jumatatu, kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Hapo katikati natakiwa siku moja niwe nimeshaondoka.
Kuanzia Jumatatu au Jumapili?
Yani kuanzia wiki ya Jumatatu.
Kuanzia Jumatatu
Mpaka ifikapo Jumapili, hapo katikati hapo.
katikati.
Lazima siku moja hapo niwe nimeshaondoka.
Na unaondoka na huyu hapa.
Naondoka na Brighton.
Na masuala yake ya shule yote ushakamilika.
Shakamilisha.
Na kule umepiga simu je kujua?
Kule alivyoenda kule shuleni, kwanza alipotea shule yenyewe, kumbe kuna shule mbili sijui. Kwa hiyo alivyoenda pale kakamilisha, kule akapiga simu, akaingia kwenye system, ile shule ikaja. Maana alikuwa anaogopa, akasema labda siku hizi kuna watu wanaiba watoto, koje tuhakiki.
Watoto.
Wakahakiki, mambo yakawa tu sawa. Nashukuru.
Haya, Mungu akutangulie kwenye safari yako. Cha kwanza akulinde. Tunatamani kukuona ukiwa na afya, afya zaidi na unaendelea vizuri zaidi, na hicho ndo ambacho kikubwa tunachokuombea kutoka kwako. Mungu akulinde na akusaidie zaidi. Na ninafurahi kusikia kama zile dawa ambazo tumekuletea zimekusaidia na zinakupigia hatua zaidi. Endelea kutumia vile ambavyo iwezavyo. Kama tukipata tena wasaa mwingine tutakuwa tunakutumia tena ukiwa kule, basi itakusaidia zaidi. Neno gani unaweza kuambia watu wote hapo wanaokutazama kupitia DTV?
Yaani mimi, yani yoyote yule yani yoyote aliyoguswa kuanzia unajua ni muda mrefu, ni mwaka jana mpaka muda huu hawajaniacha. Wamenisapoti kwa hali na mali, kwenye chakula, kwa watoto shule. Kwa kweli ninawashukuru, ninawashukuru. Yaani Mungu awabariki, awakumbuke pale wanapotoa, akapate kuwaongezea. Ninawashukuru, sina mengi ya kuongea. Mimi si mtu wa baraka, ila Mungu ndo atakao wapa baraka.
Amina.
Nashukuru sana.
Haya, kuna shida. Ulituambia kiasi ambacho kinahitajika imradi uweze kwenda kilikuwa kama shilingi 200,000 ambayo tukuongezee hapa. Lakini mimi nitakupa 150,000 kutokana tu sasa hivi naenda kumlipia pia huyu ada. Sawa eh? Kwa ina maana mimi nawe tutaendelea kuzungumza kwenda huko ukishafika huko, sawa eh?
Ndio.
Cha kwanza tunakuombea safari njema. Sasa hivi nakukabidhi 150,000 kwa ajili ya kwenda kwenye safari yako. Alafu sisi tunatoka hapa tunaenda na huyu ndugu yetu Fanueli, tunaenda kumlipia. Hiyo bwana itakusaidia kwa safari yako, itakurahisishia safari, sawa? Kwa ina maana siku kabla hujaenda, ukitaka kuondoka utatupigia simu. Kama itakuwa ina uwezekano sisi kuja kukuskoti, tutakuja. Kama tutakuwa tumebanwa basi ndio hivyo, lakini nitaka tujue tu watu wanaokutazama hapa kupitia DTV, kwa sababu walikuwa na wewe kitambo sana, tangia mwaka jana nadhani mpaka leo hii. Kwa hiyo wajue kwamba sasa hivi mama Fanueli anasafiri anaenda kwao, kana kwamba hata siku wakitamani kukuona, ina maana hata nikikupigia simu akikusikia itakuwa pia ni faraja kwao, sawa eh? Haya, mtazamaji wa DTV, naona tuishie hapa. Nilikuja kwa mama Fanueli hapa na lengo la kuja hapa leo ni kwa ajili tu ya kumuongezea mama pesa ya nauli, lakini pia kumpeleka ndugu yetu hapa Fanueli sehemu ambayo anaweza akasomea masuala ya makenika au fundi wa magari. Kwa hiyo tutatoka naye hapa, tutaenda naye moja kwa moja mpaka hiyo sehemu ambayo ataenda kusomea, lakini pia tumuombee kwa sababu anapoenda huko ina maana itamsaidia sana yeye kujifunza kwa haraka. Halafu sasa mama, kitu kimoja ambacho nani huyu wewe utakuwa unatoka unakula hapa nyumbani asubuhi, unakunywa chai.
Sijajua. Ila nisile tu na shida, ila nisile.
Kwa hiyo utapambania huko huko. Haya, sawa, kuna shida basi tutaona masuala tutajadili basi mimi na wewe private, sawa?
Kuhusu jambo lake la kuwa anaenda huko masuala ya kula kula nini, sawa eh? Bwana, mimi nitakupa hela matumizi, utakuwa unatumia ukiwa kule, sawa, lakini kuitumia kwa sababu hali ya maisha ndio ni ngumu, so kila siku nitakuwa nina hela, sawa eh? Umeelewa? Kwa hiyo mimi nitakupa hiyo pesa utakuwa unatumia. Kama hapa nyumbani wakipika chakula, kwa hiyo utakuwa unakula mchana tu. Kama asubuhi unaamka zako, ndio maana nikasema ile gesi ijazwe, nilikuwa na maana kama asubuhi akiamka anachemsha zake hata miogo au viazi, anaweka kwenye nini, kwenye ile container lake. Umeelewa? Yaani kule ananunua tu kinywaji, kama ananunua soda sawa, kama ananunua nini sawa, inakuwa ni vizuri zaidi. Ndio nikasema siku ile mfanye kitu kama hicho, kwa sababu ukiwekea urahisi anaweza akawa anapika chakula labda usiku, wali wake amenunua, mchele wake amepika na maharage yake amechemsha, amerudi zake usiku, asubuhi anaweka kwenye hotpot, anaenda nao kazini. Na maana yeye mchana tu kutwa nzima anashindia anakula kule kule. Umeelewa mama eh? Kwa hiyo hicho kitu kama hicho ndio kizuri sana. Kwa hiyo endelea nami kupitia DTV, naitwa Fabian Kisaka. Until next.